Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo ya
Chuo Kikuu Mzumbe kimeendelea kuimarisha utekelezaji wa mradi wa HEET kwa kuwapatia waratibu wa mradi huo chuoni mafunzo ya siku 3 kuhusu usimamizi wa maeneo ya ujenzi. Mafunzo hayo yameendeshwa na wataalamu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yakiwa na lengo la kuongeza ufanisi wa usimamizi wa ujenzi wa miundombinu mipya, ikiwemo ujenzi wa ndaki mpya Tanga na ujenzi wa majengo mbalimbali Campus Kuu Morogoro. Mmoja wa wawezeshaji wa mafunzo hayo kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Hannington Kagilaki, amefafanua umuhimu wa mafunzo hayo kwa waratibu wa mradi wa HEET wa Chuo Kikuu Mzumbe.
Mafunzo tunayowapa ni pamoja na namna ya kutatua changamoto zinazotokana na usimamizi wa miradi, tunaziita claim management, kuwapa uwezo wa kumanage site na matukio yanayotokea kwenye site, lakini kuwafahamisha undani wa namna ya kusimamia mradi kwa kuzingatia maandiko ya mradi kama PAD na POM, ambako PAD ni document ambayo ina approve na kutoa mwelekeo, lakini POM ikiwa ni document ambayo inaonyesha namna gani hizo shughuli ziweze kufanyika, lakini pia kujua malengo ya mradi na namna ambayo mradi utaweza kufanyiwa tathmini, pamoja na mambo mengine mengi. Hayo ndiyo mambo ambayo tumekuja kufundishana hapa.
Naye Profesa Hawa Tundui, naibu mratibu wa mradi wa HEET wa Chuo Kikuu Mzumbe, amefafanua lengo kuu la mafunzo haya kwa waratibu wake wanaotekeleza mradi.
Mafunzo haya yanafanywa na timu toka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kuna maengineer, kuna architect, kuna watu wa procurement. Kwa hiyo kwa ujumla tunajifunza namna ya kusimamia ujenzi, lakini swala zima liko upana kidogo, kwa sababu tunaanza pia hata mikataba ile, kuangalia ile mikataba yetu tuliosaini tunaweza kuisimamia vipi, lakini pia kusimamia yule mshauri mwelekezi au kwa jina lingine consultant, kwa upande wake tujue kwamba kufuatilia majukumu yake, lakini pia huyu mkandarasi ambayo yupo wako site sasa hivi katika masuala yote ambayo yanahusu, yani vile vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya ili na sisi tunatakiwa tujue ili tuweze kuwasimamia waweze kutekeleza kazi zao kwa ufanisi. Tunapewa mafunzo ili tukitoka hapa tunapoenda sasa sisi kusimamia kule tuweze kujua kwamba nini tunapaswa kuangalia ili tuhakikishe kwamba ujenzi unafanyika, lakini pia kuna usalama wa kazi. Kwa ujumla, hilo ndio lengo kuu la haya mafunzo ambayo tunayo hapa Tanga kwa hizi siku 3.
Mafunzo haya pia yalilenga kupambana na changamoto zinazowakabili waratibu wa mradi wakati wa usimamizi wa maeneo ya ujenzi. QS Prosper Leonard, mratibu wa mradi wa HEET Chuo Kikuu Mzumbe upande wa ujenzi na miundombinu, amezungumzia manufaa ambayo wamepata kutokana na mafunzo haya.
Wawezeshaji walikuwa wana mambo mengi mazuri ambayo yatatusaidia sana wakati wa usimamizi wa mradi, hususani mambo yote ya msingi ambayo yatatakiwa kufanywa wakati wa utekelezaji wa mradi, kwa maana ya kwamba compliance, kwa Kiswahili tunasema kuendana na yale mambo muhimu yanayotakiwa kwenye mradi, kuhakikisha site, mpangilio wa site unakaa sawa, arrangement ya sites, mambo gani ya kufanya kuanzia kwenye taasisi za serikali kwa maana statutory authorities, vibali husika, lazima tupate vibali vyote na kuhakikisha viko kwenye sehemu viko valid. Vile vile kuhakikisha kwamba kila stage unayokwenda approvals zinapatikana, na jambo la msingi kubwa alilojaribu kulisisitizia ni kuweka kumbukumbu kwa kila stage unayopitia. Kimsingi ni mafunzo ambayo ni muhimu sana, yatatujengea uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha tunasimamia mradi wetu vizuri, uishe ndani ya muda, kwa maana time, quality na mambo yote ambayo yanafanya mradi uweze kuisha vizuri.
Mafunzo haya yamekuwa chachu ya mafanikio katika utekelezaji wa mradi wa HEET, yakihakikisha waratibu wanakuwa na maarifa na mbinu bora za kuleta mabadiliko makubwa katika ujenzi wa miundombinu ya elimu ya juu nchini.
Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.